Hatimaye nchi ya Kenya yarusha satellite yake ya kwanza. Kenya imepelekea satellite yake ya kwanza katika mzingo wa dunia kwa kutumia roketi iliyofuatiliwa kutoka California nchini Marekani. Ripoti ya shirika la anga za mbali la nchini Marekani la SpaceX limethibitisha habari hiyo. Inaripotiwa kuwa kurushwa kwa satellite hiyo ilitarajiwa majira usiku muda wa Marekani Jumatatu wiki hii, lakini kulicheleweshwa mara kadhaa kutokana na hali mbaya ya hewa. Satellite hiyo ya Kenya inasanifiwa na kikundi cha watafiti kutoka nchini Kenya na inanua kutoa data kilimo za kuchunguza mabadiliko ya mazingira nchini Kenya, hususan wakati huu nchi hiyo inapokabiliwa na ukame wa muda mrefu. Pateni Odhiambo, mhandisi wa shirika la Kenya la anga za mbali KSA, amesema satellite hiyo ilipewa jina la Taifa 1 itakuwa na faida za moja kwa moja katika sekta ya utafiti na kuboresha mavuno ya kilimo. Hadi mwaka 2022 satellite zipatazo 50 za mataifa ya Afrika zilikuwa zimepelekwa kwenye mzigo wa dunia kulingana na shirika la Nigeria linalofuatilia mpango ya Afrika ya anga za mbali. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye nchi ya Kenya imepelekea satellite ya kwanza katika mzingo wa dunia kwa kutumia roketi iliyofuatiliwa kutoka California nchini Marekani. Ripoti ya shirika la anga la mbali la nchini Marekani la SpaceX limethibitisha habari hiyo. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa milioni 50 kwa walimu 50 wa shule za sekondari Tumbi iliyopo Kibaha, ikiwa ni ahadi iliyotolewa na makamu wa Rais Daktari Philip Mpango kwa niaba yake kama motisha kwa walimu hao. Zawadi hii ambayo imegawanywa milioni 1 kwa kila mwalimu imetolewa kama zawadi kwa kazi kubwa wanayofanya walimu hawa, ambapo kwa ufaulu wa shule hapo ni 98% na hivi karibuni zimepatikana Division 1 60 kwenye mtihani ya majaribio na hakuna msichana hata mmoja aliyefeli. Zawadi hiyo imekabidhiwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Suleiman Jafo kwa niaba ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mpango mbele ya mkuu wa wilaya ya Kibaha Nixon Simon. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa milioni 50 kwa walimu 50 wa shule sekondari Tumbi iliyopo Kibaha, ikiwa ni ahadi iliyotolewa na makamu wa rais Daktari Philip Mpango kwa niaba yake kama motisha kwa walimu hao. Na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kuelekea mechi ya Simba na Yanga limetoa tahadhari na onyo kali kwa baadhi ya tabia za mashabiki kuwashambulia waamuzi wasaidizi kwa chupa za maji au chupa zenye vimiminika ambavyo vinadhaniwa kuwa ni haja ndogo, wakati ambao huwa hawakubaliani na baadhi ya maamuzi. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro amesema jeshi la polisi alitavumilia pia tabia za baadhi ya mashabiki kuharibu miundombinu ya uwanja kama kuharibu mabomba ya vyoo na bafu pamoja na viti. Tabia hizi ni chafu na hazikubaliki, na watakaofanya vitendo hivyo watakamatwa wakati huo huo baada ya mchezo, kutegemea mazingira ya eneo mtuhumiwa huyo alipofanya kosa hilo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linashauri pia katika mchezo wa soka au mpira wa miguu, hasa kwenye timu zenye upinzani na uwezo unaoonekana kulingana, ni vyema kwa mashabiki au wapenzi wa timu hizo kwenda uwanjani na matokeo mfukoni, kwani matokeo yote yatakayotokea lazima ukabiliane na watu wenyewe. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kuelekea mechi ya Simba na Yanga limetoa tahadhari na onyo kali kwa baadhi ya tabia za mashabiki kuwashambulia waamuzi wasaidizi kwa vyupa vya maji au vyupa vyenye vimiminika ambavyo vinadhaniwa kuwa na haja ndogo, wakati ambao huwa hawakubaliani na baadhi ya maamuzi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.